Kala Jeremiah anahusika zaidi kwenye masuala ya kijamii kwa sababu automatic Kala Jeremiah alianza mziki si kwa sababu yeye ni mwanamuziki mzuri. Kala Jeremiah alianza mziki mwaka 2005 ndo nimerekodi wimbo wangu wa kwanza, ambao sababu ya kurekodi huo wimbo mwaka 2004 mwishoni niliandika waraka ambao ni ujumbe ambao sikuwa najua hata nitauwasilisha vipi. Ulikuwa unahusu mambo ya jamii. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kabla sijajua hata kama kuna muziki nilijua kama kuna jamii. Kwa hiyo nilivyokiandika kile kitu, bahati mbaya sasa ikatokea changamoto kwamba nakipeleka wapi. Nataka kama kichapishwe kwenye gazeti, ninawezaje kumpata mtu wa gazeti? Nataka kama kisikike niende sehemu hata nikiongee hivi, nawezaje kupata hiyo nafasi? Kwa sababu nilikuwa napenda sana hip hop, nikajikuta na ulazimisha ule ujumbe wangu kuweka kwenye beat ya hip hop, nikaforce, nikaforce, nikaforce. Nikawa najaribu ku rap rap pale, sasa bahati mbaya nilikuwa nimeandika bila mizani, bila vina vizuri, kwa hiyo ikibidi nianze kuedit sana. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani ambavyo bila jamii kuwepo, bila masuala ya kijamii kuwepo, mimi nisingekuwa mwanamuziki, kwa sababu hayo ndo aliyonivuta mimi kuingia kwenye hip hop. Lakini cha kwanza niliandika kitu, sasa nikawa nalazimisha sasa nikifanyeje. Na mimi napenda hip hop, siwezi kuimba bolingo kwa sababu siipendi bolingo. Naisikiliza bolingo lakini sio shabiki sana wa bolingo. Siwezi kuimba taarabu, naisikiliza taarabu lakini sio shabiki sana wa taarabu. Sasa nikaamini kwamba unachokipenda zaidi unaweza ukakiweza. Kwa hiyo nikauforce ule ujumbe kuingiza kwenye hip hop, na ndio mpaka leo mimi naitwa msanii wa hip hop. So unaweza kuona ni namna gani ambavyo jamii ndio iliniingiza mimi kwenye hip hop.
Masikini wale wale, matajiri wale wale, masikini yeah, matajiri oh, masikini, matajiri.
Ya kweli hata mimi nimeiona hizo stories za kwamba Kala ameokoka, Kala umeokoka, nimeulizwa sana hilo swali. Miongoni mwa swali ambalo baada ya kutoa wimbo nimeulizwa sana. Na actually watu wengi hawajui maana ya kuokoka. Mimi nilichokigundua, mimi kama Mkristo, kuokoka ni kuokolewa na damu ya Bwana Yesu Kristo. Na hakuna namna nyingine ya kuokolewa na damu ya Bwana Yesu Kristo zaidi ya kumkiri yeye na kumkubali kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa mimi nilishamkiri kutoka mwaka 94, long time ago. Kwa hiyo mimi nilishamkiri na tayari kuanzia hapo niliokolewa na nikawa nimeokoka. Sasa pengine labda watu wanashindwa kutofautisha, labda pengine mtu anaimba nyimbo labda zinazohusu gospel tu na mtu ambaye ameokoka, ni vitu viwili tofauti. Mimi nimeokoka miaka yote naishi katika wokovu na natenda dhambi kama mtu mwingine yoyote ambaye anaweza akatenda dhambi, lakini sio mtu ambaye anaishi kwenye dhambi. Yaani sio mtu ambaye anaishi kwenye dimbwi la dhambi. Kwa hiyo nadhani mimi naishi kwenye wokovu, na nyimbo kama hizi mimi nazichukulia kama ni haki yangu kama mwanadamu kumtukuza Mungu, kwa sababu tumeumbwa ili tumwabudu, tumeumbwa ili tumtukuze yeye.
Mtakula kwa jasho, mtazaa kwa uchungu, na baada ya mateso mtarudi kwa Mungu. Mtapata mkate, riziki kwa mafungu, wenyewe kwa wenyewe mtapiga na majungu, mtachukua mali zenu mtakabidhi kwa mzungu. Mama ntilie machinga na mgambo mwenye rungu, watakesha usiku akiwalinda sungusungu. Usiku wenye gizo taongezewa ukungu, mtalogana
Mimi kama mimi sitarajii kwamba siku moja nitakuja kusema sasa leo ndo naanza kuimba gospel tu, kwa sababu mimi nachukulia kama siku zote natakiwa kuimba gospel. Sisi tulivyofundishwa, tumefundishwa kwamba kumwimbia Mungu, kumtukuza Mungu ndio kitu alichotuumba tufanye. Yaani yeye alituumba tufanye kazi hiyo tu ya kumwabudu yeye na kumtukuza yeye. Kumtukuza ndo kama hivyo, kumwimbia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwamba kila mtu anatakiwa kufanya hivyo. So kwa wale ambao sasa wanaingia moja kwa moja wanaenda huko, sasa unakuta labda mtu ameamua kwamba sasa nataka kuwa karibu zaidi na Mungu wangu, au nataka kuacha mambo yote nifanye kazi kwa ajili ya Mungu wangu, au pengine wapo ambao wanaenda hivyo kama hivyo tunavyosikia story kwamba wengine wanaingia kwa ajili ya biashara. Pengine pia wapo ambao wanaingia huko, kwa sababu sijaingia huko siwezi kuwazungumzia sana, lakini mimi ambacho naamini kila mwanadamu atapaswa na anapaswa kumwimbia Mungu.
imani zenu haba, mtakesha kwa waganga, mtabebeshana mimba kisha mtatupa kichanga. Uzazi ungalipo mtatuka na wakunga, mtaacha chao kwa sahani ya mpunga. Waliopewa kondoo watagoma kwa chungi, dalili zikifika za kusali kwa kufunga, maana ukweli utapingwa kwa uongo wa kutunga.
Nabii Yeremia ni nabii ambaye tayari yupo, ana exist. Kwa watu ambao wanasoma Biblia ni miongoni mwa manabii wakubwa waliokuwepo na walikuwa na nguvu sana sana, walifanya mambo mengi sana. Kwa mimi katika kuchambua nikaona yule ni nabii ambaye namuona anaweza kuvaa joho lake. Kwa mimi nilichokifanya nimeigiza kuwa nabii Yeremia kufikisha ujumbe, kama ambavyo kuna jamaa aliigiza Yesu ili watu wapate ujumbe wa Yesu, alisulubiwa vipi, aliteswa vipi, alizaliwa vipi, alikujaje duniani. Kwa mimi nimevaa ule husika kama nabii Yeremia ili niweze kupenyeza hii message yangu kwa jamii. Kwa hiyo mimi nimeigiza tu kama nabii Yeremia. Mimi sio moja kwa moja nabii Yeremia, japokuwa Yeremia maana yake ni Jeremiah ambalo pia ni jina langu. Kwa hiyo pia sio mbaya ukiniita hivyo pia.
Ngili mtaua ngili kisha mtamkabidhi Mr. Bili. Kama hamtatubu haya ndo ya tajiri. Mtatega antena na bado picha tayumba, mtafariji nyoyo zenu kwa sauti za kuimba. Mtamwaga mchele, mtahifadhi pumba, sauti zitalia bora Yanga bora Simba. Kwa kudata Sema bora ngekuwepo Kanumba. Vibaka watafanya dori ya nyumba kwa nyumba, madada watafanya biashara chumba kwa chumba, masikini atalilia nyumba, tajiri shamba. Senti nini zitayumbe tatamba, senti kayumba na tabiri na tabiri.
Unajua mimi huwa naambia siku zote kuna watu wanasema kuna mziki wa biashara na kuna biashara, kuna mziki wa biashara ambao mimi naikataaga siku zote huo usemi. Usemi wa kuna mziki wa biashara, mimi naamini hakuna mziki wa biashara, ila kuna biashara ya mziki. Sasa biashara ya mziki ni wewe sasa kubadili wimbo wako kuwa biashara. Sasa hiyo ndio changamoto labda inayotukuta sisi wasanii wengi wa hip hop kwamba hatuna pengine uwezo mkubwa wa kuibadili bidhaa yetu hii ambayo ni nyimbo, kubadili kuja kwenye biashara. Sasa labda hiyo ndio changamoto kubwa, unakuta kwamba tunashindwa kupata pesa nyingi labda kutokana na muziki wetu. Sababu mimi naiona ni ya msingi ni hiyo tu kwamba hatuna pengine uwezo au hatuna watu ambao wanatuzunguka, hatuna timu kubwa ambayo inatuzunguka ambayo inaweza kubadilisha muziki wetu kuwa biashara. Kwa hiyo nadhani changamoto ni hiyo, hatuna management nzuri na vitu kama hivyo. Lakini mimi ni kuhakikishia kwamba hakuna muziki unaopendwa kama muziki wa hip hop. Hip hop ni muziki ambao hata ukiangalia kwenye matamasha yani tunaamshaga sana. So kwa haraka haraka unaweza kuona ni namna gani ambavyo muziki wa hip hop unapendwa sana. So ni sisi pengine ndo hatujajipanga kuifanya hiyo biashara yenyewe.
Ulipotokaga kwenu hukuwaga na chochote zaidi ya kipande cha kanga, gunia la karanga na nusu debe la shanga. Ulikuwa mnyonge kama mwizi aliyeshikiwa panga, mpaka ukasema kulutoka kwili kwa majanga. Bado siamini kama huu ndo mwisho wako, sitakuona tena na kesho kutwa ni ndoa yako. Kama nitafika nitakupa zawadi yako, nikifa njiani basi tunza sana mume wako.
Ngoma ambazo zimenipa mafanikio mpaka sasa hivi ni pamoja na Diagodi. Diagodi ni wimbo ambao ulinipa mafanikio makubwa sana. Kwanza ndio uliniingiza kwenye biashara ya muziki. Kwamba kabla hapo nilikuwa nafanya muziki mzuri, unapendwa, nasapotiwa, watu wanapenda ninachokifanya, lakini mbaya zaidi ni kwamba nilikuwa bado sijaingia kwenye ile biashara yenyewe halisi sasa ya kwamba sasa napiga hela kutokana na huu muziki wangu. Hiyo ni wimbo mmoja wapo ambao ulinifungua, lakini ziko nyimbo zingine sasa baada ya hapo zimekuja kuwa nyimbo ambazo pia zinanipa biashara ya kudumu. Kwa mfano wimbo kama Wanandoto ni wimbo ambao kukitokea ya tamasha lolote linahusu watoto, mtu labda mwenye roho mbaya tu ndo ataninyima hiyo show, lakini hiyo itakuwa ni show ambayo inanihusu moja kwa moja kwa sababu nina wimbo tayari unahusu watoto, kwa hiyo ni ngumu kunikwepa.
Tuna ndoto nyingi za maisha, tuwezeshwe, tunaweza.
Wana ndoto za maisha bora kwa Mtanzania, wazazi wao walishawazika, wanaumia, wanaishi kama ndege, kula kwao kwa mashaka, wanafanyishwa kazi ngumu chini ya miaka, wakiosha vioo gari wanasingizwa vibaka. Nani azitimize ndoto zao leo leo?
Lakini pia ni wimbo wa vijana, kwa hiyo nao ni wimbo ambao ikitokea tamasha lolote au issue yoyote inayohusu vijana ni lazima nitafutwe mimi kwanza, otherwise huyo mtu tu awe na roho mbaya tu mwenye huo mchongo aninyime huo mchongo. Lakini all in all hizo ni miongoni mwa nyimbo ambazo zinaendelea kunipa mafanikio makubwa sana.
Uko chuo, hebu kaza msuli, usiige marafiki utapata sifuri. Fuata kilichokuleta usijivishe kiburi. We ni binti mzuri, kila mwanaume anataka apige muhuri. Usikubali kuibadili kwa gali kinga ya mwili. Soma kwa bidii uje uwe dokta wa Muhimbili.
Makamu wa Rais alivyotaja jina langu na kunipongeza na kusema kwamba nimefanya kitu kizuri, kwanza ilikuwa ni kwangu mimi kama msanii ni mshtuko, ni mshtuko kwa maana ya kwamba ni kitu kikubwa. Sio kwamba hatupongezwi, tunakutana na mawaziri huko waheshimiwa, lakini huko mtaani bana, unafanya muziki mzuri sana, unapongezwa hizo. Lakini ya kupongezwa hadharani mbele ya watu, mbele ya taifa, tena kwenye kitu kinaruka live kwenye TV ya taifa na vitu kama hivyo, ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni mshtuko mkubwa, na nilipigiwa hizo simu na watu tu, bana bana, tuko hapa, makamu wa rais kakupongeza sana na hivi. Nikamwambia bana, mimi naomba kwanza udhibitisho bana.
Kuna msanii anaitwa Kala Jeremiah. Karibuni hivi nimemsikia ametoa wimbo mzuri wa kuhamasisha vijana wajitegemee, wafanye kazi. Naomba mnisalimie Kala Jeremiah kwa wimbo mzuri aliotoa wa kuhamasisha vijana. Ule ni uzalendo.
Kwa hiyo imenisukuma pia, na ndio maana unaweza kuona wimbo uliofuata sasa wa Natabiri pia umekuwa ni wimbo mkubwa kwa sababu alinipa nguvu. Unajua mtu akikupa nguvu kubwa kama ile, inabidi nawe umuonyeshe sasa kwamba aha, na mimi sasa najikakamua kwamba nilipe lile deni ambalo nadaiwa, kwa sababu nilikuwa nachukulia kama nadaiwa. Kwa hiyo nahisi kwa namna moja ama nyingine, kwa uchache niliofanya hapo kwenye Natabiri, nadhani nitakuwa nimelipa kwa uchache.
Tena natabiri mtachukizwa na wanao watakia mazuri, mtapendezwa na safari ya kuelekea kaburi, mtakuwa mazuzu na mtakuwa viburi, wachache mtakumbuka juzuu na Zaburi, mtakata madili mila na desturi, mtakuwa watumwa wa watu mashuhuri, mtabeba pochi zao kisha mtakuwa wapambe.
Kala Jeremiah akipata nafasi ya kudate na mtu maarufu, Labda atadate labda na mtu kama waziri hivi, mtu kama mbunge hivi, naibu waziri, sio msanii. Simaanishi kwamba wasanii ni watu ambao nawachukia. No, ni labda pengine ni zile hisia zangu na mifumo yangu na mitazamo yangu ya maisha. Unajua maisha yangu ya kawaida kama nilivyosema yako mbali sana na sanaa. Kwa hiyo najaribu kuangalia pia mtu ambaye tunaweza tuka connect vitu vingine vya kimaisha kwa tukiachana na sanaa ya.
Unaamua kuzunguka nyuma ya mtaa, unawakuta majirani wamekesha baa, unaongea peke yako hii dunia da, unawafata unavuta kiti unakaa, wanakuliza oya vipi mbona hauna raha, halafu oya mbona hata ndala haujavaa, unawajibu kwa unyonga iseni na njaa, nikopesheni japo buku ninunue dagaa, wanacheka kisha wanagonga glasi, unaona ujinga unanyanyuka unajikataa.
Maisha ya umaarufu yatamtesa mtu pale ambapo yeye mwenyewe atataka yamtese, akiyabeba, akitaka yafanye kwamba ndo hii, anang'ang'ania ile ule umaarufu. Lakini kama ukitaka kuishi flexible tu wewe kama ambavyo naishi mimi, sioni mzigo wowote wa umaarufu, kwa sababu mimi naweza kwenda popote, nikakaa na watu wowote, nikacheka na watu wote, nikacheza na watu wote na nikawa niko sawa kabisa. Kwa hiyo umaarufu utakusumbua tu pale ambapo unaona hata kwenda kununua nyanya gengeni uwezi, unaona hata kufua nguo uwezi, unaona hata kwenda msibani uwezi, unaona hata kukaa na watu kitaani uwezi. Ya, pale umaarufu ndo utakapoanza kuuona mchungu. Lakini kama unaishi tu flexible, unaishi maisha yako kama mtu mwingine yoyote yule, mimi nadhani umaarufu hauna shida yoyote.
Wendo malikia, wendo my dear, wendo malizia, kwako nimetulia. Zawadi yako ni hisa na sina maua, sina kadi, sina hela, nyumba na gari, sina hata bovu zaidi ya upendo, na nitakuthamini siku zote za maisha, na ndo maana napiga na tuendele kushika na wenye roho mbaya wapate uchungu wa kaza ya maana na
Kuna siku moja nilienda kununua nyanya, vitunguu, sio vitu gani. Yaani kuna mtu yani unajua mpaka yani alipiga kelele, yani saizi hazikuwa kelele za kawaida. Alipiga kelele sana mpaka yani unajua ile mpaka akanijazia watu. Hii Kala Jeremiah hii haiwezekani, yani kununua nyanya. Yani ile kelele, yani mtu yani yuko very surprised. Kwa hiyo ile nadhani miongoni mwa vitu ambavyo vinavikumbuka ambavyo yani mtu haoni kama wewe ni binadamu kabisa wa kawaida. Haoni kama unaishi. Sasa nina njaa nifanyaje mama? Nife na njaa kwa sababu nachana. Lazima nikorofishe. Alafu mimi sipendi kula pia vyakula ambavyo vimeandaliwa sijui aliyekiandaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mara nyingi kama naishi peke yangu napika mwenyewe, na ni vitu ambavyo naviweza na napenda pia kupika.
Isitoshe baadhi yao wanaishi na virusi, wanalishe ya kutosha kuongeza chembe chembe, hawapati matunda wala juisi ya maembe, wanakula wanga vitu vya ngano ngano na sembe.
Swala la media kuwafanya wasanii kuwa watumwa, mimi siliamini na nalikataa kila siku, kwa sababu siamini kama kuna media itanifanya mimi mtumwa. Mimi nadhani ni wewe mwenyewe, mentality ya msanii mwenyewe anaweka hivyo kwamba hiki kinatakiwa kiende hivi. Mimi siamini katika hicho kitu. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao wanaenda sawa tuna kila media, na kila media naona ina nafasi yake kubwa. Na mimi hakuna media ambayo naiheshimu sana kupita media nyingine. Yaani media zote mimi naziweka sawa kwamba media ndogo, media kubwa, zote ni kitu ambacho kinakusaidia wewe kufikisha ujumbe wako. Kwa hiyo kuheshimiana na media ni jambo la lazima, lakini media kukufanya wewe kuwa mtumwa, hakuna media yote inayotaka hivyo. Ni wewe mwenyewe msanii ndio unataka iwe hivyo.
Umeondoka umeniacha kwenye jangwa, maisha yamechenji, sina raha kama mfungwa. Basi rudi useme nimekukosea nini, kwani maana hata bibi babu bado hawamini yani.
Swala la blogs kuchajiwa na hicho kiasi naona kama ndo hivyo nilivyosoma, nadhani mpaka kila kitu kikamilike nadhani kama milioni 3. Nimesoma jana, nadhani ndio wanasema wameposti. Ni kiasi kikubwa sana hasa kwa bloggers wadogo wadogo, na bloggers ni watu ambao wanatusaidia sana, kwa mfano kama sisi kufikisha ujumbe wetu kwa jamii au kufikisha nyimbo. Unatoa wimbo mpya, unategemea sana watu kwenye watu kama hao bloggers. Kwa hiyo kwangu mimi ningepewa nafasi ya kushauri, ningeshauri hili swala labda lisogezwe mbele kidogo. Nadhani hatujajiandaa hivyo, kwa sababu watakaoumia zaidi ni watu kama sisi ambao tunawategemea wale bloggers, lakini pia wako watu mbalimbali ambao ndio mashabiki ambao wanategemea kupata habari kutoka kwa bloggers na vitu kama hivyo. Kwangu mimi nadhani lingesogezwa mbele, au labda pengine hiyo amount ingepunguzwa sana ili iwe ni kitu cha kawaida tu, mtu yote awe flexible kufanya hivyo. Otherwise nadhani wengi watapotea, kwa hiyo watabaki wachache ambao wana uwezo wa kulipia hiyo, na itakuwa na madhara kwetu sisi wasanii.